Historia fupi ya marehemu Sista Paula Ignas Msarikie CDNK, leo tarehe 21 mwezi wa 8 mwaka 2025. Kuzaliwa. Sista Paula Msarikie CDNK alizaliwa tarehe 20 mwezi wa 12 mwaka 1920 katika parokia ya Bikira Maria wa Mateso Mandaka, Jimbo Katoliki Moshi, akiwa mtoto wa kwanza kati ya watoto saba wa Baba Ignas Riwa na Mama Maria Magdalena Dewaramu. Alibatizwa na kupewa jina Salome Ndetaramo. Alipata sakramenti ya Ekaristi Takatifu na kipaimara katika parokia ya Bikira Maria wa Lourdes Kilema. Safari ya wito. Alijiunga na malezi ya awali Februari 1947. Nawe utaitwa jina jipya atakalokupa Mungu mwenyewe. Isaya 62 aya 21. Alipewa jina la utawa Sista Paula Ignas Msarikie CDNK. Aliweka nadhiri za kwanza mwaka 1950 na za maisha mwaka 1959. Aliadhimisha jubilei ya miaka 25 ya maisha ya wakfu mwaka 1975. Jubilei ya miaka 50 mwaka 2000. Alimshukuru Mungu kwa miaka 60 ya maisha ya wakfu mwaka 2010 na miaka 70 mwaka 2020. Mungu alimjalia kuadhimisha jubilei ya miaka 75 ya maisha ya wakfu tarehe 5 mwezi wa 8 mwaka 2025. Elimu. Alisoma middle school Kilema kabla ya kujiunga na malezi ya utawa. Utume. Sista Paula Msarikie CDNK alitumwa na uongozi wa shirika kutoa utume kama dobi na kufundisha dini katika vituo vifuatavyo: Kibosho Seminari kwa awamu mbili tofauti, Singachini, Jumuiya ya Masista Kraeni kwa awamu mbili tofauti, Jimbo Katoliki Geita, Segerea Seminari, Jimbo Kuu Katoliki Dar es Salaam, Parokia ya Mandaka, Uru, Umbwe na Rum na ofisi kuu ya shirika. Baada ya kustaafu alipumzika katika nyumba ya kutunzia masista wagonjwa na wazee Huruma. Kifo. Sasa Bwana umetimiza ahadi yako, waweza kumruhusu mtumishi wako aende kwa amani. Luka sura ya 2 aya 29. Sista Paula Msarikie CDNK alijaliwa kuwa na afya njema maisha yake yote. Tarehe 15 mwezi wa 8 mwaka 2025 akiwa katika nyumba ya kutunzia masista wagonjwa na wazee, kwa utulivu na amani alirudi kwa muumba wake akiwa na umri wa miaka 105 ya kuzaliwa na miaka 75 ya maisha ya wakfu, ikiwa ni siku 10 tu baada ya kusherehekea jubilei ya miaka 75 ya maisha ya wakfu. Wasifu. Sista Paula Msarikie CDNK alijaliwa vipaji na karama nyingi na alivitumia kwa unyenyekevu na shukrani kubwa kwa Mungu. Alikuwa mtulivu, mpole, mwenye ukimya na tafakari ya ndani. Alimshukuru Mungu kwa kila jambo. Mfurahivu, mwaminifu, mvumilivu hasa wakati wa uzee, msikivu, mshauri hasa kwa wenye uhitaji na moyo wa shukrani kwa wote. Tutamkumbuka sana kwa neno lake la shukrani kwa Mungu. Daima alipenda kusema, ni Mungu tu. Mungu ampumzishe mahali pema mbinguni.